Bana, mambo vipi?
Safi, niambie.
Safi, unaitwa nani?
Edward.
Edward. Edward, unatokea wapi?
Natokea hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa Tanzania.
Ndio.
Tanzania kubwa.
Kubwa sana.
Wapi?
Songe.
Songe. Songe iko wapi?
Iko pande ile ya Kilindi, Tanga.
Tanga.
Ndio.
Umekuja kutoka Tanga kwa ajili ya kuishangilia timu yako ya taifa.
Ndio.
Matokeo ambayo Tanzania imepata dhidi ya Mauritania usiku wa leo, umeyapokeaje?
Ni nzuri. Tumepokea vizuri sana. Kwa sababu wakati tunakuja hatujajua matokeo, lakini matokeo baada ya mpira imeisha tukaona matokeo. Kwa hiyo tunashukuru Tanzania.
Na umeonaje mchezo wenyewe ulivyokuwa?
Mchezo ilikuwa nzuri sana. Hamna kilichoharibika, nzuri sana.
Na wakati matokeo yakiwa bado ni bila kwa bila, kwako pressure ilikuwa ni ya kiasi gani?
Ni kubwa sana kwa sababu nahitaji tupate pointi, alafu nahitaji Tanzania iende juu. Lakini mpaka sasa hivi niko furaha sana.
Kwa namna Tanzania ilivyocheza siku ya leo na kupata matokeo haya, una matumaini gani kuelekea mechi nyingine zijazo?
Mechi nyingine tuna matumaini tunashinda tu kwa sababu Mungu mkubwa. Ndio.
Na unaamini kwamba kombe linaweza likabaki Tanzania?
Tutaomba Mungu pale kwa sababu hatujui, kuna mengi, mchezo mengi wanaweza kucheza alafu hatujui. Tunaenda mbele kwa mbele ndio tunaangalia Mungu atatusaidiaje.
Na wewe asili yako ni kutembea na silaha kwa maana ya panga au kwa maana ya sime pamoja na rungu, lakini leo uliambiwa bwana utaratibu ni vingine, ulipokeaje?
Niliacha vitu vyote kwa sababu hatujui vitani, tunakuja kuangalia mpira. Na mpira haichezwi na sime wala na rungu. Mpira inachezwa na miguu. Kwa hiyo ndio maana tunaacha silaha zote nje. Kwa hiyo ndio.
Sawa, shukrani sana. Kila la heri bwana.
Haya.